إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. خطبة yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana, unwani yake itakuwa inasema muharabati alfasadi walifsadi fil ardh, kupiga vita ufisadi na kufisidi katika ardhi. Kama ambavyo tunavyoona katika jamii yetu na katika ulimwengu, ufisadi umekuwa ni wenye kuenea na ni jambo ambalo lilikuwa limetapakaa katika kila kona ya dunia na katika kila kona ambayo utakaopita, basi kama utakuta ufisadi wa aina hii, utakuta wa aina ile umetapakaa katika sehemu hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi tukakumbushana juu ya jambo hili, muharabatul fasadi wal ifsadi fil ardh, kuyapiga vita mambo yote ambayo yenye kuleta ufisadi katika ardhi na yale ambayo yanoleta uharibifu katika ardhi. Hili ni jambo ambalo kwa muhimu kwa kila Muislamu ambaye mwenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mwenye kuamini kwamba iko siku yeye atakwenda kusimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhesabiwa kwa kila ambalo alikuwa amelifanya, basi lazima kwanza yeye katika nafsi yake ahakikishe kwamba nafsi yake si yenye kufanya ufisadi wala si yenye kufisidi. Kadhalika kwa kila yule ambaye alikuwa yuko karibu naye ahakikishe kwamba mtu huyu afanye ufisadi wala hawi ni mwenye kutapakaza ufisadi katika ardhi, kwa sababu jambo hili likiachiliwa likawa linaenea katika jamii ya Kiislamu, madhara yake yanakuwa ni makubwa sana. Tuelewe, laqad jaa alislam, kwa hakika Uislamu umekuja amiran, hali ya kuwa ni wenye kuamrisha Uislamu, bikulli khairin lilibadi, kila khairi Uislamu umewaamrisha waja, wanahiyan an kulli sharri, na Uislamu umekataza kila shari, kila aina ya shari ambayo Uislamu ulieleza kwamba hii ni shari, basi Uislamu baada ya kueleza kwa hii ni shari ukaikataza shari hiyo. Fa amara alislam, Uislamu umeamrisha birahmati, umeamrisha kufanya huruma, kwa maana mkubwa anatakikana amfanyie huruma mdogo, kadhalika mdogo vile vile anatakikana muheshimu pamoja na kuweka huruma kwa mkubwa wake. Wal adli wal ihsan, na vile vile Uislamu umeamrisha jambo la kufanya uadilifu kila sehemu ambayo Uislamu ulikutaka kwamba ufanye uadilifu, basi unatakikana kwamba hapo ufanye uadilifu. Wal ihsani, na vile vile ufanye ihsani katika kila ambaye anastahiki umfanyia ihsani, wewe unatakikana kwamba umfanyie ihsani. Ndivyo Uislamu wako unavyokuamrisha, ndivyo Uislamu wako unavyokuelekeza. Wanaha, na Uislamu ukakataza anil fasadi wal ifsadi, ukakataza Uislamu kutokana na ufisadi na kutokana na kutapakaza ufisadi na kufisidi katika sehemu ambayo labda imetengenekea mtu akaifanyia ufisadi. Uislamu umekataza jambo hilo, wadhulmi wal udwani, na vile vile Uislamu umekataza jambo la kufanya dhulma. Kadhalika vile vile Uislamu umekataza jambo la kufanya uadui kwa kila Muislamu, kwa kila ambaye alikuwa yupo karibu na wewe. Uislamu umekataza kufanya uadui, bali hata kafiri ambaye alikuwa sio Muislamu, Uislamu vile vile umekukataza kuto kumfanyia madhara, isipokuwa kwamba unakutaka Uislamu umvute yule kafiri, umlete katika ule Uislamu ambao yeye hajaufahamu kwa wakati ule. Uislamu umekataza jambo la kufanya ufisadi. Uislamu umekataza jambo la kueneza ufisadi katika ardhi. Uislamu umekataza jambo la kufanya dhulma katika ardhi. Uislamu umekataza jambo la kufanyana uadui. Wajaala taamula baina alkhalqi, na Uislamu ukajalia maamiliano baina ya viumbe mabniyan ala quwwati al-imani biliqa'i llahi azza wa jalla, ukajalia yale mafungamano, kule kuamiliana baina ya viumbe ni jambo ambalo lilikuwa limejengeka, ni jambo ambalo lilikuwa limejengewa juu ya msingi ambao ulikuwa imara, nao ni ile nguvu ya imani ya kuamini kwamba iko siku mimi nitakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ukimuona wewe Muislamu anatekeleza amri za Allah, anafanya utiifu wa kumtii Allah, fahamu kwamba huyo anajua kwamba iko siku yeye ataondoka duniani, atakwenda kukutana na Allah jalla jalaluhu. Na ukimuona Muislamu anajizuilia na kufanya ufisadi, kufanya maasi haya na yale, fahamu kwamba huyo anaamini kwamba iko siku atakwenda kukutana na Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo Uislamu ukajalia yale mafungamano, kule kuamiliana baina ya viumbe kuwe kumejengeka katika msingi ambao uliokuwa imara, nayo ni ile nguvu ya kiimani ya kuamini kwamba iko siku mtu atakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nasi, umedhihiri ufisadi katika bara, nchi kavu na katika bahari. Bima kasabat aidi nasi, kwa nini ufisadi ukadhihiri? Kwa nini ufisadi ukawa ni wenye kuenea? Kwa nini yakawa maharibiko ni yenye kutokezea kwa kiwango kikubwa? Bima kasabati aidi nasi, ni kwa sababu ya yale ambayo yalikuwa yamechumwa na mikono ya watu. Ukiona ufisadi umeenea, ukiona maharibiko yameenea, ukiona mambo hayendi sawa, ukiona kwamba kunatokezea maafa haya na yale, ni kwa sababu kwamba watu wamefanya maovu, watu wameingia katika jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah anaeleza hayo, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, umedhihiri ufisadi katika bara na baharini, kwa maana nchi kavu na katika bahari. Ukenda katika fukwe za bahari utakuta maovu ni mengi sana, watu wanafanya ufisadi, watu wanafanya maovu ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mabalaa yake yanarudi kwa katika jamii nzima na yanaenea jamii nzima, kwa sababu kulikuwa hakuna ambaye wa kuyakataza yale, na endapo kwamba watatokezea watu wakayakataza yale, basi huenda kwa pengine wakazuiliwa. Sasa linapokuja balaa linakuwa linaenea jamii nzima, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, lengo na madhumuni Allah anasema ili awaonjeshe kwa yale ambayo wao waliokuwa wameyafanya, la'allahum yarji'un, huenda labda kwa kufanya hivyo Allah kwa kuwaonyesha adhabu ya yale ambayo wao walikuwa wameyafanya, huenda labda wakarejea katika njia iliyokuwa ya sawa. Falfasadu, ndugu zangu, tuelewe ufisadi kathura fil barri wal bahri, umeenea katika bara na baharini kwa sababu ya yale ambayo watu walikuwa wameyafanya, bisababi dhunubi lkhalqi, kwa sababu ya dhambi ambazo viumbe wanazozifanya. Ukimuona mtu ambaye yeye mshirikina, fahamu kwamba huyu mshirikina ikiwa hujamkataza kutokana na shirki yake ambayo ameifanya, labda yeye ni mpiga viwale, labda yeye ni mganga, ikiwa kwamba wewe hukumkataza na unajua kwamba hii ni shirki, basi ukija ufisadi, likija balaa litakuwa lenye kuenea mpaka na wewe vile vile litakuenea balaa hilo. Na ukimuona mtu anafanya mambo ya bid'a, akisha wewe wajua kwamba hili ni jambo la bid'a, fahamu kwamba ukija ufisadi, likija balaa, fahamu kwamba balaa hilo litakuwa lenye kuenea. Ikiwa wewe hukuwa ni mwenye kumkataza kutokana na ile bid'a ambayo alikuwa ameifanya, ukija ufisadi utakuwa ni wenye kukuenea vile vile. Bisababi dhunubi lkhalqi, ni kwa sababu ya ya madhambi ambayo viumbe waliokuwa wako nayo hayo. Faada alaihim dhalika bifasadi maashihim, basi jambo hilo huwa linarejea kwa kule kufisidika maisha yao. Maisha yanakuwa ni magumu sana, kwa sababu ndani ya maisha yao hayo kuna watu washirikina wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni ufisadi ambao unaleta mabalaa makubwa sana, kwa sababu maisha yanakuwa magumu, ndani yake kuna watu wao wamekuja na mambo ambayo yalikuwa kinyume na Uislamu, lakini ikawa hakuna watu ambao walikuwa wamewakataza kutokana na yale ambayo walikuwa wamekuja nayo, wakawaachilia waendelee kueneza ufisadi. Maisha yakija yanakuwa ni magumu sana. Wanafsiha, na vile vile sio magumu tu, vile vile kuna upungufu ambao ulikuwa ni mkubwa sana, kupungukiwa katika hali ambayo ilikuwa kubwa sana, katika kila hali ambayo wao walitarajia kwamba hali hiyo wafanikiwe, lakini wapi, matokezo yake wao wanakuwa katika mapungufu ambayo yalikuwa makubwa sana. Walhululi alafati biha, na mabalaa yakija yale madhambi yale ambayo waja walikuwa wako nayo wakiwa ni wenye kuendelea nayo, mambo hayo yanahalalisha maafa ambayo yalikuwa ni makubwa sana, kama qala Allahu tabaraka wa taala, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema, wama asabakum min musibatin, hakupateni nyinyi msiba wowote ule ambao mnauona, haliji balaa lolote lile ambalo linalokupateni, likija balaa hili, likiondoka hili, likija jengine, usifikirie tu kwamba jambo hilo linakuja. Haliji balaa lolote illa bima kasabat aydikum, fabima kasabat aydikum wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, ile misiba ambayo inakupateni na yale mabalaa ambayo inakupateni ni kwa sababu ya yale ambayo yalikuwa yamechumwa na mikono yenu. Wayafu an kathir, na Allah anasema anasamehe mengi sana. Lau kwamba ingelikuwa Allah jalla jalalu anatupatiliza kwa kila dhambi ambayo tuitendayo na tuifanyayo, basi ingelikuwa ulimwengu umemalizika. Qala al-Allama Sa'di, amesema al-Imam Sa'di alayhi rahmatun min Allah, inda hadhihi al-aya, mbele ya aya hii, ma asaba al-ibadi, waja hauwapati wao, min musibatin, msiba wote, fi abdanihim, katika viwiliwili vyao, viwiliwili vikawa ni vigonjwa, vikawa vinaumwa, vikawa vina maradhi viwiliwili, au vile vile wa fi amwalihim, na katika mali zao ikawa kuna upungufu wa mali, mali zikawa baada ya kuremeka, baada ya kukua, zile mali zikawa zinapungua. Wa auladihim, na vile vile hawapati msiba waja katika wale watoto wao, wa fima yuhibbun, na katika yale ambayo wao wanayopenda, kwamba siku zote mwanadamu anapenda mazuri, yeye anapenda kwamba afanikiwe, anapenda afikie katika malengo yake, anapenda mwanadamu yale ambayo alikuwa amejipangizia yeye, anapenda mwanadamu kwamba yale ambayo alikuwa ameyatarget ayafikie. Wa yakuna azizan alaihim, na yakawa hayo ni matukufu kwake yeye, yakawa hayo kwamba yamemfikisha katika pahala ambapo palipokuwa pazuri, basi haitokezei misiba katika yoyote illa bima qaddamatu aidihim, isipokuwa ni kwa sababu ya yale ambayo waliokuwa imetanguliza mikono yao, isipokuwa yale ambayo waliokuwa imetanguliza mikono yao ndiyo inayopelekea yani ile misiba itokezee katika kila hali, katika kiwiliwili. Ukiona viwiliwili ni vigonjwa, ni kwa sababu viwiliwili hivyo havijawekwa katika hali ambayo ya kumtii Allah jalla jalaluhu. Ima watu wameingia katika mambo ambayo Allah aliyokuwa ameyakataza. Kuna watu leo hivyo viwiliwili ambavyo wao wameambiwa wavitumie vizuri, wanavitumia katika njia ambayo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ima kwa kunywa ulevi, ima kwa kuvuta bangi, ima kwa kuvuta sigara, ima kwa kuingiza chochote ndani ya mwili wake ambacho kitaleta madhara katika kiwiliwili hicho. Bima kasabat aidi nasi, ni kwa sababu yale ambayo watu ambao wanawachuma kwa mikono yao. Kadhalika viwiliwili hivyo vinaweza vikaingizwa katika maasi kwa kule vinaweza vikaingizwa katika mabalaa kwa kule kuyafanya yale ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika mali, ukiona mali kwamba mtu anaipata leo bilioni 1 au anapata leo milioni 2, anapata leo 500,000, lakini baada ya dakika moja tu zote zimevurugika, zote hazipo, hakuna baraka katika mali ile. Ni kwa sababu ya yale ambayo yalikuwa yamechumwa na mikono ya watu. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe jambo la ufisadi kuenea katika ardhi ni jambo ambalo kwa hatari sana, na kaumu nyingi za watu ziliangamizwa kwa sababu ya ufisadi kuenea katika ardhi. Ukisoma kaumu ya Firaun alayhi ma yastahiqu min Allah, ukisoma kaumu ya Ad, ukisoma kaumu ya Thamud, ukisoma historia zao, hawa waliangamizwa. Kwa nini waliangamizwa? Fa aktharu fiha alfasad, wao walieneza ufisadi katika ardhi, ndiyo ambayo iliyopelekea kwamba wao waangamizwe. Hii ni sababu ambayo ilikuwa imepelekea wao waangamizwe, hali ya kuwa Allah jalla jalaluhu amewataka waja wake akawaambia, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Tangu ulimwengu Allah ameumba na akauweka ulimwengu huu, na pale ambapo alipokuwa sasa anataka kumleta mwanadamu, kabla kumleta mwanadamu Allah alipeleka viumbe katika huu ulimwengu. Hatimaye wale viumbe wakawa ni wenye kufanya uharibifu, hatimaye wale viumbe wakawa ni wenye kufanya mambo ambayo ufisadi katika ardhi. Allah akawaangamiza wote, akawaondosha. Ndiyo pale Allah alipoambia malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi Mola wenu, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kuambia malaika, mimi ninataka kujalia katika ardhi khalifa. Malaika walisema nini? Walisema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, hivi Allah wewe unataka kuweka katika mgongo huu wa ardhi wale ambao wenye kufanya ufisadi na akamwaga damu? Kuonyesha kwamba huko nyuma kulipita viumbe wakayafanya haya ya ufisadi, Allah akawa ni mwenye kuangamiza. Baada ya kumleta mwanadamu huyo katika huu ulimwengu, akasema wala tufsidu fil ardhi baada islahiha, wala msifanye ufisadi nyinyi katika ardhi baada ya hiyo ardhi kuitengeneza kwake. Wanasema maulama wafasirina Qur'ani, la tufsidu fil ardhi, msifanye ufisadi fil ardhi bil maasi, kwa kufanya maasi, kwa maana maasi ambayo yatakayofanywa katika ardhi, ima maasi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, haya ni mambo ambayo yanaleta ufisadi katika ardhi, au maasi ya bid'a, haya ni maasi ambayo yanaleta ufisadi katika ardhi. Sio kwamba patikane mtu aseme kwamba kunatokezea watu wanakataza yale mambo ya ushirikina, wanakataza yale mambo ya bid'a, kwa lengo kwamba isije ya gharka ikawaangamiza wote bila kukataza ufisadi huu. Mwingine anatokezea anasema, wewe huyu mtu anatamka la ilaha illa Allah, anakudhuru nini yeye akiwa anafanya maulidi? Anakudhuru nini yeye ikiwa anakwenda katika kaburi anasujudia kaburi? Anakudhuru nini wewe ikiwa ameyafanya yale? Si anatamka la ilaha illa Allah? La, hapana, huu sio msimamo ambao ulikuwa sawa, wala sio msingi ambao aliuasisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekataza kila ambalo lilokuwa baya na akawataka umati wake walikataze hilo ili isije ikatokezea fisadi katika ardhi. Kwa hiyo maulama wanasema wala tufsidu fil ardhi, wala msifanye ufisadi katika ardhi, bil maasi, kwa kufanya yale maasi, wa dua ila ghairi taati llahi, na kuwaita watu katika jambo lilokuwa silo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ima watu wakawa wanaitwa katika kuushiriki uganga ambao Uislamu umekataza ushirikina huo, au watu wakawa wanaitwa katika jambo la kuabudia majini au kuwasujudia majini au kuchinja kwa ajili ya majini, au ikawa wanaitwa katika jambo jingine lolote lile. Huku ni kupelekea kwamba kufanyika ufisadi katika ardhi. Baada bi'thati Allah, wafasirina Qur'an wanasema kwamba baada islahi llahi iyaha, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuitengeneza hii ardhi, kwa maana Allah ameitengeneza ardhi, fatakunu hii ardhi ikawa salihatan salimatan naqiyatan min ashirki wal bid'i, na ikawa imeepukana hii ardhi, iko njema tena iko safi.
Imesalimika na iko mbali sana na mambo ya ushirikina, iko mbali sana na mambo ya bid'a, iko mbali sana na mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana malaika wakaingia hofu iliyokuwa kubwa sana pale ambapo Allah alipoambia kwamba mimi nataka kuweka khalifa katika ardhi, wao wakaona kwamba hii ardhi ishakuwa ni njema, hii ardhi ishasafishwa, hii ardhi haina mambo ambayo yalikuwa mabaya. Akipelekwa kiumbe katika ardhi, atakwenda tu kufanya ufisadi, atakwenda tu kumwaga damu, atakwenda tu kufanya uadui, atakwenda tu kudhulumu, atakwenda tu kuyafanya haya na yale ya kumkera Allah, ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo msifanye ufisadi katika ardhi. Baada ya Allah hii ardhi kusha kuitengeneza bibi'thati rusuli, kwa kule kutuma wale mitume, wa bayani shariati, na baada ya kubainisha sheria, wa dua ila taati llahi, na baada ya kuwabainisha watu kwamba watu wanatakikana walinganiane kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ahakikishe kwamba yeye anatakikana alinganie kuita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kuwaita pahala penginepo pa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna ibadata ghairi llahi, kwa sababu jambo la ibada ambayo inayofanywa kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wadawatu ila ghairihi, na dawa ya watu kulinganiana kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huwa a'dhamu fasadu fil ardhi, kwa hakika huo ndio ufisadi ambao uliokuwa mkubwa sana. Wallahu la yuhibbu alfasad, na Allah yeye hapendi ufisadi katika ardhi. Enyi ndugu zangu Waislamu, kwa kila mmoja na kwa kila hali yake ambayo alikuwa iko nayo, hakikisha wewe pale ambapo unapokaa ndani ya nyumba yako, hakikisha ndani ya nyumba yako hakutokezei ufisadi, kwa maana tengeneza katika nyumba yako pasitokezee ufisadi, ufisadi wa kumshirikisha Allah, ufisadi wa kufanyika mambo ya bid'a, ufisadi wa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika majirani ambao walikuwa wamekuzunguka, hakikisha kwamba hapafanyiki ufisadi ambao wa kumshirikisha Allah, ufisadi ambao wa kufanya mambo ya bid'a, ufisadi ambao wa kufanya maasi haya na yale. Hakikisha katika jamii hiyo hapatokezei mambo hayo, na katika kila hali ambayo ulikuwa nayo, hata katika kazi ambayo unaifanya wewe, ima umeajiriwa katika ofisi miongoni mwa ofisi ambazo kuna bosi wako amekuajiri, hakikisha kwamba hapapatikani ufisadi, ufisadi ambao endapo kwamba wewe wajua kwamba huu ni ufisadi unafanyika na hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analichukia, wewe simama imara hali ya kuwa ni mwenye kulikataza, wewe simama imara hali ya kuwa ni mwenye kulielekeza jambo lile, ili pasipatikane ufisadi, kwa sababu pakipatikana ufisadi madhara yake itakuwa ni yenye kuenea kwa kila mmoja katika ofisi ile, miongoni mwa ofisi ambazo watu wanafanya kazi, ima katika ofisi za kiserikali, ima katika ofisi za binafsi, au popote pale ambapo wewe Muislamu unafanya kazi, basi usiseme kwamba mimi hapa mimi nimekuja kufanya kazi tu akesha niondoke. La, huo sio Uislamu. Uislamu wako unatakikana upractice katika kila sehemu, uhakikishe kwamba haya ambayo yanayokuzunguka, haya ambayo yanayokutokezea, haya ambayo yanayojiri katika hali ambayo ulikuwa nayo, je, Uislamu unaendana nayo? Ikiwa unaendana nayo, fanya bidii ya kuyatia nguvu yale, yasitoweke yale. Lakini ikiwa kwamba katika hali upo wewe au katika sehemu upo wewe, kuna hali imekutokezea, basi kuna mambo yakajiri ambayo mambo hayo yako kinyume na Uislamu, usikubali kwamba mambo yale yakawa yanatokezea, yakawa yanachukua watu tena wakaona kwamba ni mambo ya kawaida, tena wakaona kwamba ni mambo ambayo hayana madhara yoyote, hali ya kuwa Uislamu mambo hayo umeyakataza. Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah wewe ndiyo ambaye alikuweka katika sehemu ile, yeye Allah ndiyo ambaye alikujalia kuwa katika sehemu ile na akakupitishia mtihani huo, akakujaribu kwa mtihani huo. Je, ulichukua hatua gani kuhakikisha kwamba mtihani huo wa maasi ambayo anaasiwa Allah jalla jalaluhu wewe uliukataza? Na je, uliugombeza? Na je, ulihakikisha kwamba asi la mithili kama hii halitokezei tena, au kwamba ndo liliacha lipite tu? Haitakikani jambo hilo. Kinachotakikana, fattaqullaha, muogopeni Allah. Na hii kalima ya kumwogopa Allah, manake mnatakikana mshikamane na amri za Allah subhanahu wa ta'ala na muache makatazo yake Allah jalla jalaluhu. Allah anasema fattaqullaha, muogopeni Allah, wa ati'un, na nitiini mimi. Allah anasema tumtii yeye Allah jalla jalaluhu, wala tutiu amra almusrifin, wala msitii jambo la wale wenye kufanya Israfu ni wepi wenye kufanya israfu? Huenda wengine akili zao zikenda kwamba wale ambao wenye kutumia mali zao kwa israfu. Allah anasema, amewatafsiri yeye mwenyewe akasema, alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, ni wale ambao wenye kufanya ufisadi katika ardhi wala akawa si wenye kutengeneza. Hao ndio ambao wenye kufanya israfu, hao ndio ambao waliokuwa ni viumbe hatari sana, hao ndio ambao wenye kuiharibu dunia, hao ndio ambao wenye kuharibu kila sehemu ambayo watakayoingia, kwa sababu wao wanafanya ufisadi pale pa ambapo Allah amepotengeneza, basi wao wanakuja wanafanya ufisadi, wanapobomoa, wanaingiza mambo ambayo yalikuwa sio ambayo Allah alikuwa amemtuma mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Lakini tuelewe, enyi ndugu zangu Waislamu, sisi sote tumeletwa duniani lengo na madhumuni kuyafanya ya Allah, kuyatii ya Allah, kutekeleza maagizo ya Allah, ili tukafike mbele ya Allah akatuingize katika nyumba ambayo ilikuwa amewaandalia wale wenye kumcha Allah jalla jalaluhu. Na Allah akasema, tilka darul akhirah, hiyo ndiyo nyumba ya akhira, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Sisi nyumba hiyo ya akhira, pepo ambayo Allah alikuwa ameiandaa huko akhira, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, tunaijalia nyumba hiyo kwa wale ambao walikuwa hawataki kujikweza katika ardhi, hawataki wao makuu katika ardhi, wala fasada, wala wao hawataki ufisadi, hawakusudii ufisadi katika ardhi, wao wakawa wanatekeleza amri za Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo intabihu, zindukeni enyi Waislamu, hakikisheni enyi Waislamu katika hali zenu zote. Je, wewe katika hali ambazo uliko nazo, jipekue ni hali gani ambayo iliokuwa upo ndani yake ikawa kuna ufisadi. Ikiwa kwamba upo katika hali miongoni mwa hali ambazo unaishi nazo, moja katika hali hiyo ndani yake kuna ufisadi ambao umeenea na upo nao, basi ufisadi huo uzuie na ukataze ufisadi huo usiwe ni wenye kutokezea katika hali zote, kuanzia mtu unapolala, kuamka kwako na unapokwenda katika harakati zako hizi na zile. Je, jiangalie katika hali zako zote, kuna hali ambayo ilikuwa ya kuleta ufisadi? Je, kuna hali ambayo ya kufanya ufisadi? Ikiwa ipo, jing'oe katika hali hiyo, jiweke katika hali ambayo ya kutengeneza, jiweke katika hali ambayo uhakikishe kwamba ufisadi hautokezei katika ardhi, na ardhi inabakia salihatan, kuwa ni njema, salimatan, kuwa ni safi, naqiyatan, tena imesafika, minashirki, kutokana na shirki, walbid'a, na bid'a, walmaasi, na maasi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde sisi tusiwe ni watu ambao wenye kufanya ufisadi katika ardhi, atujalie sisi tuwe ni katika watu ambao wenye kutengeneza, na tunapoambiwa kwamba tusifanye ufisadi katika ardhi, basi tuwe ni wenye kuitikia kwamba uitikio huo tusifanye ufisadi katika ardhi, tusiwe katika wale watu ambao idha qila lahum, wanapoambiwa kwamba wao la tufsidu fil ardhi, msifanye ufisadi katika ardhi, qalu, wao husema innama nahnu muslihun, sisi bana hatufanyi ufisadi, sisi tunatengeneza. Na hii ndiyo hali ya watu wote ambao wanafanya ufisadi katika ardhi. Washirikina wao wanafanya ufisadi katika ardhi. Ukiwaambia msifanye shirki, sisi tunatatua hali za watu. Watu wa bid'a, ukiwaambia msifanye ufisadi katika ardhi kwa kuyafanya mambo ya bid'a, sisi bana haya tunashikamana nayo ni ya dini haya. Watu wote ambao wanafanya ufisadi, ukiwaambia msifanye ufisadi katika ardhi, watasema innama nahnu muslihun, sisi bana tunatengeneza, sisi bana tunatatua matatizo yetu, sisi bana tunafanya hichi na hichi. Tusiwe katika watu hao. Allahumma kullana wala takul alaina, wazidna wala tanqusna, waakrimna wala tuhinna, warfa'na wala tabana, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah wa aqimis salah.